Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kukusanyika hapa kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwa ajili ya kuhui maeneo ya kusoma ilmu, kama ambavyo jana vijana walisoma maonyesho hapa, si kwa jingine ila ni kuhui haya maeneo. Kazi ya kusomesha ilmu ni kazi ambayo ina changamoto nyingi, lakini mambo kama haya yanapofanyika ni kama kuonyesha kwamba hapa kuna kitu kinafanyika. Kwa hiyo si mambo ya kuyawacha. Mikusanyiko kama hii na wakati tuliokuwa nao si mikusanyiko ya kuiwacha kwa kisingizio cha kwamba Mtume hakuifanya. Nadhani ni mengi Mtume hakuyafanya, lakini kwa wakati wetu huu tunatakiwa tuyafanye, kama ule musabaka wa Qur'ani, watu kukusanywa, vijana wakatolewa katika madarisi mbalimbali waje washindane kusoma Qur'ani, halafu mshindi apewe zawadi, waalikwe watu waje wasikilize kutoka sehemu mbalimbali kwa maelfu na malaki. Hii Mtume hakufanya pia, lakini jambo halina budi kufanywa, kama ambavyo tufanya semina na warsha mbalimbali ambazo Mtume hakuzifanya. Haikuthibiti kwamba kuna siku Mtume alialika watu waje kwenye warsha ya siku tatu, waje kwenye kongamano la siku ngapi haya, au kwenye semina ya uongozi au ya nini. Hakuyafanya Mtume. Kilichothibiti ni Mtume kufanya mafunzo yake ya kawaida msikitini kwake na kila pale alipokuwa na sahaba zake. Lakini kwa wakati wetu hayo mambo ni lazima yafanyike, kutokana na zama zimebadilika. Hata hukumu za kisheria pia hubadilika kwa kubadilika zama. Tataghayaru al-ahkamu bitaghayyuri al-ahwali wal azmani, ni kaida ya kifiqhi. Ndio maana tunaelezwa katika tarehe kwamba hata katika zama za Sayyidina Umar radhiallahu anhu kulitokea njaa sana, mpaka ikawa mtu aiba asikatwe mkono. Ni kwamba kwa hali ya wakati ule hukumu imebadilika. Kwa hiyo haya mambo yatakiwa tuyafanyeni, ndugu zangu Waislamu, wala tusirudi nyuma kwa sababu hii wala ile. Na hata zama za sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliyafanya ambayo Mtume hakuyafanya. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Uthman waliyafanya ambayo Mtume hakuyafanya. Wala si huja kwamba Mtume akasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, kwamba jilazimisheni mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Kwa sababu neno hili ikiwa tutasema kwamba makhalifa wao wameruhusiwa kufanya ambalo Mtume hakulifanya, tujiulize, je, wao walikuwa wakipewa wahai?
Kama walikuwa hawapei wahai, walikuwa wanatoa wapi? Hiyo hiyo hadithi itakuwa ni dalili basi kwamba asiyepewa wahai anaweza akalifanya lile ambalo haliko kinyume na sheria, hata kama mtume hakulifanya wala hakuliamrisha. Hii hadithi ni dalili. Akisema wa sunnatil khulafai rashidin, na lazimianeni na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, ni dalili kwamba inawezekana asiyekuwa mwenye kupewa wahai kulifanya lile ambalo mtume hakulifanya, hakuliamrisha wala hakulituza. Takriri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwatuza baadhi ya watu waliofanya mambo ambayo hakuwaamrisha yeye wala hakuyafanya, akawakubalia, pia ni dalili kwamba mtu anaweza akafanya ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuliamrisha, hakulifanya, lakini likawa ni jambo linalofaa. Inatosha kuwa ni dalili kwamba ni dalili hadithi yetu hii, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, kwamba hii ni dalili ya kwamba asiyepewa wahai aweza fanya ambalo mtume hakulifanya na ni asiyepewa wahai yoyote. Inatosha kuwa ni dalili kisa cha kukusanywa Qur'ani, majibizano kati ya Saidna Umar radhiyallahu anhu na Saidna Abi Bakr radhiyallahu anhu. Saidna Abi Bakri aliposhauriwa na Saidna Umar kukusanya Qur'ani, jibu lake au swali lake la kwanza lilikuwa ni vipi nifanye jambo mtume hakulifanya? Tuweke nukta hapo kwanza. Si mtume akasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, na khalifa wa kwanza mwongofu kwa itikadi yetu Ahlus Sunnah wal Jamaa Saidna Abi Bakr radhiyallahu anhu. Je, hadithi ile haikutosha Saidna Abi Bakri kuambiwa maneno akatenda tu? Angekusanya tu, asingeuliza swali hilo. Lakini kauliza, vipi nitafanya jambo mtume hakufanya? Na jibu la Saidna Umar nalo ni lipi? Hakumwambia Abubakari, umesahau ile hadithi, wewe si ni khalifa mwongofu wewe. Mtume kasema bwana, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin. Sasa mbona Abubakari tena wewe wauliza swali hili tena, naye ni khalifa? Lakini Umar kamwambiaje? Hakumwambia hivyo, kamwambiaje? Wallahi innahu khair, na hapo kwa Mwenyezi Mungu hakika hiyo ni kheri. Hapa ndiyo tumepata tafsiri ya hadithi alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Kumbe mwenendo wa makhalifa waongofu ni kuitenda kheri hata kama mtume hakuitenda. Na ndio na Sayyidina Uthmani naye akaja akaanzisha adhana ya pili siku ya Ijumaa. Adhana ya kwanza halafu ile ya pili ambayo mtume ndo alikuwa akiadhini. Hata yeye Saidna Umar pamoja na tukio hili la yeye na Saidna Abi Bakri pia akakusanya watu msikitini waiswali tarawehe kwa pamoja, hali ya kuwa jamaa, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya kwa siku chache akaliwacha. Kwa hiyo sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliyatenda yale ambayo Mtume hakuyatenda. Kwa nini watende? Ni hii wallahi innahu khair. Ndio maana hata Mtume akasema kamataneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Na ndio maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, mwenye kuzusha katika dini yetu hii lile ambalo si katika dini hii, basi hilo ni lenye kurudishwa.
Riwaya nyingine asema man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddu, mwenye kufanya amali yoyote ambayo haiko katika amali hiyo dini yetu, haiko juu ya amali hiyo dini yetu. Amri kwa maana ya dini. Kwa hiyo ndugu zangu, haya tuyafanyeni kwa maslahi ya vituo vyetu hivi. Tukiwa kuna muda tukusanyika namna hii, watoto wetu tukawafanyia maonyesho, wakajua kwamba kuna jambo kama hili ambalo kila mwaka huwa wakakusanyikiwa, wakakusanyiwa watu, wakasikilizwa kwenye maonyesho, wakasomewa maulidi kama hivi, na wao wakafurahi, ili mradi tu pakawa na mishemishe na wao wakashiriki. Ni jambo ambalo ni zuri, wala hakuna ubaya wowote. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba tuyafanyeni haya, lakini iwe ni kwa ikhlasi, kwa ajili ya Mungu. Tukiyafanya kwa ajili ya Mungu, maanake tutayafanya katika mipaka ya kisheria. Mipaka ya kisheria, watu pamoja na pilika pilika hizi, lakini waswali swala tano, isiyo kuna maonyesho basi yakianza saa 7 basi mpaka saa 1 usiku. Baada ya dhuhuri maonyesho yameanza, ile la asiri ile yapita mazima, magharibi hiyo yapita mpaka saa 1 ndio watu wamaliza maonyesho, hao watawanyika. Au tufanye maonyesho kama hivyo, tuwasimamisha tuswali, watoto wao wametawanyika kule, hawana haja ya kuswali wala nini. Hivi ni vitu vya kurekebisha, ni vitu vya kurekebisha, kwa sababu anatakiwa tuende na msingi wa dini. Hivi vitu ni kama vipambo, ni kama asbabu za kushajiishana katika mambo haya, ni kama asbabu za kuwashajiisha watoto wetu. Sasa isiwe basi ndio msingi mkuu kuliko hata zile fardhi alizozifaradhisha Mwenyezi Mungu, kuliko zile fardhi alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio tukisema kwamba jambo lisilopingana na sheria ni lile ambalo halivunji fardhi katika fardhi za Mwenyezi Mungu, wala halitendi, yani halipelekei kwenye lililoharamishwa katika aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kama itakuwa yanatupelekea hayo mambo kwenye kutenda alichokiharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi moja kwa moja itakuwa jambo hilo ndio bid'a isiyofaa. Sasa hiyo ndio ma laisa minhu, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kipimo kikubwa cha kujua kwamba hili linakwenda sawa na sheria au halendi ni kwamba hilo jambo liwe halikinzani na kile ambacho kimezungumzwa katika nasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au nasi ya Qur'ani, au kisiwe kinakwenda kinyume na makasidi ya sheria, makusudio ya sheria. Mwenyezi Mungu atuwafikishe.